Khristu Yesu. Jehova Mulungu, tikuthokozani, tikuyamikani popeza ndinu Mulungu wabwino, Mulungu wachifundo, Mulungu amene simulephera. Zikomo koposa Jehova, popeza tsiku limene ife ana anu tinaleneza chabe, koma Mesiya Mulungu mwakalikwaniritsa. Jehova, mukalemekezeke, mukatamandike koposa kumpando wachifumu. Baba, pemphero langa ndi pembedzo langa, Mulungu mukaonekere kwa mtumiki wanu wa tsiku lawo lino, amene Jehova Mulungu wamwenereza kuti akhoza kuyima pamaso pa azimayi natumikira uthenga wanu wabwino. Jehova Mulungu wabwino, Mulungu wachikondi, ndikupemphera kudzoza kwanu kochoka kwa inu kumwamba, mukamudzoze mtumiki wanu ndi mphamvu zanu mu dzina la Khristu Yesu. Lolani Jehova Mulungu mumugwiritse ntchito monga chida chanu. Asalankhule ndiye koma mulankhule ndinu. Iye akhale chotengeramo chabe koma lankhula ndinu ndi azimayi. Baba, ndinu Mulungu wodabwitsa, Mulungu wolungama, Mulungu amene simulephera. Mukhale ndi msonkhano wonse Jehova, nthawi ndi yanu Mesiya. Lankhulani, phunzitsani mu dzina la Khristu Yesu ndapemphera ndi kudalirani. Amen.
Basi karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kusema asante, tumepata muda mzuri wa kuongea na wakina mama. Kwa sababu wakina mama ni jeshi kubwa na walipenda leo wazionyeshe kama wanaweza. Mama anaweza kuinua mwenzake aliye na hali ya chini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutakawia kwa sababu tuna mambo mengi. Kichwa cha neno kinasema wamama tujikane. Mbele tumfuate Yesu Kristo, tunapashwa kujikana. Amen. Tutazungumzia kujikana, tutazungumzia usiwe na ubaguzi maisha yako. Mungu atubariki sana. Kwa sababu mama anaposimama kama mama hapagui na hatabagua, kwa sababu ni mama. Mama anakuwa anakusanya. Mungu atubariki sana. Mama anakusanya. Mama si mvivu. Wamama wengi ni wavivu. Wamama wengi wanabagua. Lakini sisi Biblia hatuambii vile. Inatuambia tutasimama kama mama katika familia. Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Raheli na Bisheko Debora. Mungu akubariki sana. Tunasoma neno la Mungu katika Luka. Kitabu cha Luka tunasoma 9 mstari wake wa 23. Amen. Tunasoma Luka 9 mstari wa 23. Nani anapata tusomee mama?
Luka sura
23.
9:23 inasema, akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Nasoma neno. Mtu yoyote akitaka kunitumikia, mama yoyote, baba yoyote, leo tunazungumzia wamama. Tuko kwenye shamra shamra za wamama, kuleta baraka, kuleta zawadi kwa mwenzako mama. Si ndio hivyo? Tuko shamra shamra ya mama kumbariki mwenzake mama. Lakini wanakuambia mama akitaka kujiona kama anaweza ajikane. Amen wa mama. Jikane mwenyewe. Usiwe mama mchoyo. Unataka kumbariki mwenzako, bali uletee kitu cha maana, unamletea nguo ya dola 5, unamletea kasufuria na hana nguo. Usiwe mtu mbaguzi. Jikane kwanza. Wewe unataka sokoni na vala nguo ya dola 100, yani $100. Leo unakuja na kanguo kangapi? Unaleta nguo unasema namwambia hiki hiki. Unaleta kanguo kamili tuseme dola 5, kale kanguo ka 10,000, na wewe uvalaki 1000. Unaona kama unajipenda ujikane. Ukitaka bariki kama vile mtumishi wa Mungu ametuambia, sadaka yoyote ya utoaji, yoyote ya utoaji ni sadaka. Na ukifanya kwa moyo unabarikiwa. Ukibariki mwenzako kwa moyo na wewe unafanya je? Unabarikiwa, unabidi kwanza ujikane. Wewe Unapana Mungu akatulipe. Usiwe unapana wakurudishie, utakuwa umepoteza. Mungu atubariki sana. Amen. Tunaendelea na maandiko mama. Tunasoma katika neno la Mungu Luka 6 mstari wa 20, 23, 33.
Siko makini.
6 33. Tuanze kwa 32. 6:32. Tunasoma kirefu, twende.
Luka 6:32 inasema,
Inasema nini?
maana mkiwapenda wale wawapendao
Mkiwapenda wale mnaowapenda, ndio
ninyi, mwaonyesha fadhili gani?
mnafanya kitu gani? Fulani leo ndo ataniletea nguo, ni rafiki yangu, nitambebea kitu fulani. Juu ni rafiki yako, unampenda, unaenda leta nguo ya bei juu ni rafiki yako, unamjua. Lakini mtu wa kanisani usiyemjua, unaenda leta kazawadi ka 10,000. Mama, mwache uchoyo. Aka zawadi ka 5,000, ka 10,000 katamfatia mwenzako nini? Lakini kusikia kama ni fulani unampenda, unamletea zawadi ya thamani, unafanya vibaya. Twende soma. Biblia inasemaje?
Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao.
Wenye dhambi wanapendaka wale wenye dhambi wanafanyaje wa mama?
Wanawapenda wale wawapendao.
Wanawapenda wale wawapendao. Kila mama aniangalie hapo. Sitaki mama azungumze mambo mengine. Mniangalie, itawasaidia. Banakwambia ukifanya upendeleo na wenye dhambi nao wanawapenda wale wanaowapenda. Mungu atubariki sana. Wenye dhambi wanafanya hivyo, utafaidika. Ukifanya upendeleo utafaidika kama maisha yako. Ni utabakia mama wa nyuma tu na utapata baraka maisha yako. Fanya kitu kwa moyo na Mungu atakubariki. Leo wewe peke mnaweza itangaza kama mtakuwa mnabariki. Mnasema kwanza tutaingia masaa 6. Leo tunakuwa kwenye masaa 9. Wamama hawajaonekana wote. Haiko ndio wamama kanisani hapa. Mungu atuhurumie. Amen. Kitu mkifanya kwa moyo, mkiitwa mama jeshi kubwa na mko jeshi kubwa. Twende dada. Soma.
Mstari wa 33 inasema, nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani?
Ndio. Ndio. Mkitendea mtu mema na anakutendea mema na wewe mtendee mema, kitu gani utafaidika? Mtu anakutendea mabaya, mtendee mema. Ndio Biblia hiyo inasema. Soma.
Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo.
Wenye dhambi wanafanya wale wanaowapenda nao wanawatendea mema. Sisi hatuko vile. Sisi tunatendea mtu yoyote mema. Mtu aliyeokoka atatendea mtu yoyote mema. Twende.
Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani?
Wewe unamletea kitu mtu kitu, tena uko unatamani na yeye akurudishie, hautapata baraka. Twende.
Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile.
Wenye dhambi wanakopesha wenye dhambi wenzao ili wawarudishie, si ndio? Sasa sisi tuliookoka hatuko vile. Mtu kama alileta kitu cha bei chini, kifurahie. Kama alileta kitu cha bei kubwa, kifurahie.
Tunaangalia hata huko.
Si ndio wamama? Amen. Usiseme tu ulichagua fulani na waiki fulani. Ukimwona huyo fulani, huyamuonaka nguo ya $20, nguo ya 20, huyamuonaka naye. Usiseme kanaivalaka, sinamuonaka na nguo ya dola.
Batabaona mtelevizio hivyo hivyo.
Wewe kama unamuonaka anavalaka ile nguo ya dola 20, nendo mletee yayo. Na ataivana kwa moyo na hata isahau maisha yake. Sasa wewe mjui kuteka baraka. Mupo tu kama maharage ya kuoza wamama majuujuu. Mnapaswa kutulia. Wamama waliookoka. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Si ni mama fulani tu anavalaka shosho, nikiona kitu kashina hata kifara. Unaenda mletee kia juu. Sasa ukiona huyu ni wa kawaida atabeba tu. Unakosea. Kwanza ukipatia mtu ana vitu, hakuwa na kubariki. Patia mtu mwenyewe ana kitu angalie. Mimi nishaikala manyumba za kitajiri, nyinyi hamjakaa nyumba za kitajiri. Nilikala kwa baba mmoja, usiku anaweza kumletea hata kuku tano.
Mamarisho kakikala fasi yangu nasimama.
Akileta kuku anaweka pale. Zimwa zinapotea. Hajali, lakini ibebe masikini. Uone kisini hiyo siku inaingia na anaichinja, anaitetemekea. Amen.
Chini.
Mimi nakula mara hii.
Wale watu wa hali ya chini wabariki.
Hey, ngeki nakula mara.
Leta tu. Maana sikia moyo yako na mama na baraka mbaya. Mletee mupe. Twende dada. Twende. Soma.
Bali wapendeni adui zenu.
Tuwapende maadui. Mtu alikubariki kibaya mpende. Siku ya kumbariki mletee kizuri akome na kumaziki.
Mm.
Si niko nakwambia?
Iko kweli.
Juu kuna mtu mwenyewe anapaka na anaambia mwingine mkana mbariki kana mkosa. Sasa ndio baraka ni wake vile. Na baraka ni wake sema ndamemeke iko kana mkosa. Niwe na wewe nibariki tu. Si ndio jamani?
Mm.
Amekuhusu vyangu unakuja kunibariki. Nibariki. Jina la Bwana barikiwe. Siku moja nitaanguka mtego ya hivyo. Mungu ananiambia nini nibariki pastor wa magari. Niende nimubariki nini? Nikasema kana vikosa, mbona navyo? Mungu akaniambia ushaka mubariki. Amen. Mimi nikasema hivi sitambariki huyu napata cha kumpa, mbona hakosi kitu? Mungu akaniambia hivi hata alivyo navyo hamna baraka yako.
Mm.
Nenda ununue kitu cha bei mubariki huyu mama. Nikaenda mubariki ni basta iko na magari, iko na kila kitu, mashope, iko na vitu. Lakini Mungu akataka nimteke kwa baraka. Mama anapaswa kuokoka. Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen. Mama endelea mama.
Naendelea. Tendeni mema na kukopesha,
Tendeni mema na kukopesha.
msitumaini kupata malipo.
Kama ukitenda mema ukakopesha, usitumaini kama atakurudishia. Usiende shitakana. Wamama mnapenda madogo na kushitakana sana nini. Usibebe mwenzako jela. Kopesha, kaza roho, usiwaze kama atakurudishia. Pana nguo yako ya bei, kama alikuletea kasahani, basi rizika, useme maneno tu, usitoke mule. Amen. Kenye chochote walikuletea wewe, nenda nacho hivi hivi. Furahia. Jina la Bwana libarikiwe. Usinungunike, angalia mimi nimeleta kitu changu lakini wananiletea hivi. Ndio kenye mwenzako alikupa. Na kama alikuletea kwa moyo mbaya, basi dhambi ni zake. Lakini kama alikinunua kwa moyo akasema hiki ndio nimepata, akakuletea, basi shukuru. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ujikane mwenyewe wewe mama. Usiwe unajipenda penda, usiwe unajipeta peta. Angalia mwenzako leo karibu, jikane kwanza na wewe. Mungu atubariki.
Amen.
Twende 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 twende, soma. Soma dada.
Mstari wa 35. Na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu.
Ndio. Tutakuwa wana walio juu tukiendelea kupana kwa moyo. Tukiendelea kuachilia, tukikopa basi tulipe, tusiumie moyo, tunasamehe. Mungu atatulipia, Mungu atatuletea. Kila yote aliyekupa alikubeba deni, sikia kumsamehe. Hata sokoni, kila yote alibeba kitu chako, usikie kumsamehe, moyo wako ubariki, Mungu atakuchangia zingine nyingi. Hapana kwenda kupelekeshana, unaanza kushitakana, hautapata kitu. Lakini ukirizika, ukasema Mungu nimeachilia, nataka kuna njia nyingi za kunibariki, Mungu atakubariki. Lakini wamama wanapenda ugomvi, wanapenda kutetana. Mungu, hivi wanaikala hapo, wako wanaanza tetana na wako Mungu kabisa. Wamama wanatetana. Mungu atuokoe. Mtu anatetana na yuko kanisani haogopi kama yuko mbele za Mungu. Amen. Lakini tulikuja kanisani ili tuoneshe matendo ya wamama. Wamama wanabariki. Mama anaona mwenzake anampa na mwenzake naye anampa, si ndio vile tuko hapa? Tuko kushamra shamra kusema nikupe nikupe unipe. Kiwe kibaya kiwe kizuri ni wewe, hivyo hivyo ni riziki. Si ndio wamama? Amen. Sasa niko nakwambia usitoke hapo umekasirika. Furahia na kile utapata, ndio kwenye niko nakwambia. Furahia na nacho kenye utakutana nacho. Kama utakutana na kalamu beba hiyo hiyo. Maana wewe hauna bahati. Kwa utakutana na kachungwa kukupiga mboga wewe hapo hapo hauna bahati. Jina la Bwana barikiwe. Kuko wenyewe wanaenda kwenye maombi wanawaletea zawadi nzuri. Hapa Mungu ndiye anajua. Na kwa mwenyewe kuomba basi kama alikuletea kakiato ka 5,000 basi maana yake ukukeshi.
Atuhurumie. Twende dada, soma.
Huruma.
Soma tumalize.
Kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu.
Yesu ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Twende.
Basi iweni na huruma
Iweni na huruma wa mama.
kama Baba yenu alivyo na huruma.
Tuwe na huruma kama vile Yesu alivyo na huruma. Kama ukimhurumia mwenzako mama ukamwona jinsi alivyo, unapaswa kumbariki ili Mungu akubariki na wewe. Twende.
Msihukumu nanyi hamtahukumiwa.
Mama nishawaambia kutetana kumo. Kenye utapata humu nenda hiki hicho na usitetane. Ukihukumu tu Mungu atakuhukumu. Ameniletea hiki, kalikosa. Unajua kama sikukosa ulikuwa. Amen. Kile nilikuletea wewe rizika na hiki wewe. Mtu anaweza kuwa na vitu lakini hiyo siku anakosa. Kile kile anapata na kitoa kwa moyo kipokee. Usiseme mama fulani mbona unataka kaniletea haka? Jinsi ninamjua unanijuaje? Mungu ndio ananijua. Amen. Nimepata hiki hicho, bebana na hicho hicho. Baba shangilia, piga mikono kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa sababu wamama waliookoka wanapenda wachangiane. Huyu abebe na kia huyu, huyu abebe kia huyu. Beba nguo ya huyu na mimi nibebe nguo ya huyu.
Iko kweli zikia machini.
Iwe ndogo iwe kubwa nifurahie.
Tuangalie ta huku.
Iwe kitambaa nikifurahie. Iwe kiatu nifurahie. Iwe gauni nifurahie. Amen. Tusihukumu.
Toko ba mingi abawe
Biblia inatukataza. Twende twende twende. Soma.
Msilaumu nanyi hamtalaumiwa.
Tusifanyeje? Mama tusifanyeje?
Msilaumu.
Ukitoka huko unaanza laumu huko nje. Mungu atakupiga kishapu. Pa! Atakuchapa. Uende tu laumu. Kenye unapata kama ni sabuni walikuletea. Bakiza wewe na Mungu wako unajua vile walikupa, si ndio? Tusikusikie unasema nje. Tusikusikie unasema nje. Usilaumu. Ukikuta ni sabuni walikupakizia kwenye zawadi yako, bebana hiyo hiyo chukua. Tena uifurahie kwa moyo mweupe, fula nayo, nguo ilikuwa chafu fue, rizika. Walikuletea zawadi gani? Mwambie vinanihusu, vinakuhusu. Zawadi yangu inanihusu. Hii mambo mbeya mnatetana tetana ndio mnaletaka mabomoko munani munini mama. Hatutachangia wale wamama bangi yake. Zawadi hatutajali mama mwenyewe aingi yake ni mama. Sisi tuko wamama wenye mapendo. Mama mapendo iko kuchagua na mwenyewe rangi yake siku ya ibada ya mama. Tunachangia kila mama anayeitwa mama wa kanisani. Amen.
Amen.
Usiingie, uingie tunakufuata na kwako. Mpaka kieleweke. Amen. Tunatikisa wamama, tunatikisa, si ndio? Wamama ni jeshi kubwa, sharti tutikise. Kwanza wamama wenyewe tungetafuta wa kwanza wale wenyewe waingiaje siku ya wamama. Hey, tuwaamshe. Ndoto tungeanzia pale, anakaa kwake tunafika. Tunakuja kwa kitenge ikivala. Naye akikivala roho imsute.
Mm.
Awazi Mungu wangu nguo ya watu. Akome tumwekee makala ya moto mkichwani. Mungu atubariki.
Amen.
Amen. Hatuna kwenye upendeleo, tunatafuta wamama kuamuka kwa sababu kanisa lenyewe halina wamama limekufa. Kanisa lenyewe halina wamama wenye okoka limekufa. Hata ukisoma hiki kitabu tunasoma Luka 8 mstari wake wa pili.
Yaani hao dada
Wamama waliookoka walibeba Yesu.
na bapenda
Soma dada.
Luka 8 mstari wa 2 inasema, na wanawake kadhaa wa kadha
Inasema nini?
dafara
Wanawake kaza wa kaza
kuna angalia kadogo.
walikuwa na pepo wabaya
walikuwa na mapepo mabaya. Wanawake
na magonjwa wakapona.
walikuwa na magonjwa wakaponywa, wakafanya je?
Nao ni Mariamu
Hawa mama ni Mariamu aitwa Magdalena.
aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba,
Aliona alipona pepo saba, akasema hapa mpaka kieleweke nitumikie Mungu. Wewe umeponywa mangapi? Lakini akikwambia fanya kazi ya Mungu unashindwa kufanya. Twende.
na
Nawaambia hivi, mfanye nguvu tuhudumie wachungaji wavike, sikusema huko. Banani walihudumia? Si baba, mama, ni baba. Aba mama walimhudumia Yesu kwa mali zao. Na Yesu ni tajiri, Yesu si masikini. Lakini nikikwambia tubariki wachungaji, unaanza vimba. Mnakosa maharage yenyewe inatoka inaanza hivyo, ingali inatokota na vimba. Utavimba, utapasuka, utaendelea kukwambia. Hawa wamama walikuwa sawa sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja wamama. Akikwambia changia mchungaji wako, mchangie. Amen mama. Mungu atubariki sana.
Amen.
Tuchange pesa, tuhudumiane sisi kwa sisi. Ingine siku tuhudumie wachungaji. Tunataka tuanze mwezi wa Noeli kupona ane Krismasi, tujipange kununulia wachungaji manguo. Krismasi kinakuja. Si kesho hapo mwezi wa 12.
Mm.
Unajipanga je? Hautavalishana. Hivyo hivyo tunajua maana kubariki watu. Mimi watoto wangu waone watu, nikigusa vitu viendelea. Vitaendelea je ujuku kujipanga kuvalisha watumishi. Mungu atubariki.
Amen.
Amen. Mwache tuachie pale, kenye na kuachia tu. Ba mama. Mujikane tuangalie kazi. Au wenzetu waliokoka wakasema hakuna kitu tutamtolea Mungu. Sharti tumtumie Yesu kwa mali zetu. Bamama wakajipanga kama bamama. Bamama wengine wakajipanga wakati wa Petro, wengine wakajipanga wakati wa Paulo. Amen. Kuna mwingine mama kwenye kitabu cha Warumi 16 mstari wa kwanza akajipanga. Ndio pale Paulo anasema msaidie huyu mama fimbo kwa sababu na yeye alinisaidia. Wamama walijipanga kila njia. Lakini wamama wa hapa wanasema sisi hapa tunajipanga kwanza tuvalishane, si ndio?
Mm.
Mko vizuri. Mwenzako kama kwake na nguo, naye leo siku ya Jumapili atakuja amevaa vizuri. Kale kazawadi kako katamtoa chini. Amen. Ni vizuri wa mama. Mungu atubariki sana.
Amen.
Tufanye kazi ya Mungu wa mama, tufanye kazi ya Mungu. Tufanye huduma ya Mungu. Hatutaishia hapa. Amen.
Amen.
Hatutaishia hapa. Tungali tutasonga mbele. Wamama mnaitwa Adonai. Mnajua Adonai, si Adonai ni Mungu. Sasa mtakuwa wamama Adonai na mjui matendo. Tunatumika kwa matendo. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa mwanamke mwema. Sawa, tufunge na neno moja ili tuombe Mungu. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana. Malizia na Yohana dada. Tunasoma Yohana 14. Yohana 14.
Ndiyo.
Mstari wake wa 21. Tunafungia pale mpaka 23. Biblia inasemaje?
Yohana 14:21 hadi 23 inasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
Ndio. Ndio. Yeye aliye na amri za Mungu, akashika amri za Mungu, huyo mama ndio Mungu, ndio anapenda Mungu. Huyo aliye na amri zangu mimi Yesu, huyo ndio anipendaye. Tushike amri za Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na amri ya kwanza, umpende jirani yako kuliko nafsi yako. Si ndio hapo tunapendana? Tuko kwenye upendo. Twende soma.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
Nani anayempenda Yesu Kristo? Mungu atampenda. Na Mungu akikupenda, hata wamama wakuseme, hata wenzako wakununie, Mungu ashakupenda. Hata wakae vikao, hata waseme watakuloga, hawatakuweza. Mungu afanye, amefanya nini? Amekupenda. Hata unasikia watu wananong'ona, waambie mimi mkinong'ona, Mungu ashakanipenda. Mseme ni wenu, niko na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu analiaga, mimi hawanipendagi, hawa mama hawanipendagi. Watakupenda, wanakujua. Yesu wako ashaka kupenda. Maliza.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Na mimi nitampenda, nitaenda kudhihirisha kwake. Soma.
Yuda siye Iskariote
Amen. Jina twende soma, maliza.
akamwambia Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu?
Amen. Yesu Kristo wakati alikuja duniani alipenda mama, na alipopenda mama akazaliwa na mama. Amen. Na alipozaliwa na mama akataka Kwa sababu hapa nakutafuta njia ya kupenya kwenda mbinguni. Wamama, Mungu atupende. Watu wasitupende, Mungu atupende. Watu wasituone, Mungu atuone. Kenye tumeletea Mungu tukifurahie. Kenye utabariki rafiki yako, mwenzako akipende. Kenye watakupa akishangilie. Kenye watakubariki beba hicho hicho. Kiwe kibaya, kiwe kizuri mama. Beba hicho, beba Yesu Kristo. Pigana mikono, pigana mikono. Amina, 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 amina wamama. Mungu ni mwema kwetu. Mungu abariki maneno yake na wabariki ninyi nyote. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuwa mahali hapa na wamama kwa mchango wa neno lako kidogo tumezungumza na wamama. Wamama ni chombo chako, wamama ni jeshi. Tunataka wamama tushikane, tuangalie wengine nao, kwa sababu kama ni kuvaa tumevaa, acha tuangalie wengine nao wasiovaa, tuone kama nao watatoka chini wapande juu, ili wasio wanachekelewa. Acha kila mama atakayepokea zawadi hapa, hiyo zawadi aifurahie katika jina la Yesu. Amen.
Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamwambia mama yetu Mama Raheli, Mungu akubariki kwa maneno ya kutuhimiza. Mungu akubariki sana. Basi muda huu tunaanza seremoni yetu kwa ajili ya échange de cadeau. Nitamuomba MC wetu akaribie. Karibu baba. Na kabla ya kuanza, ningeomba tusome majina yote. Kama jina lako halikuandikwa, kwa maana tulikuwa tunaandikisha, kuna wengine hawakuandikisha, tunaomba jina lako liingie. Na kama uliokota, kuna wengine waliokota wakapoteza karatasi. Leo mambo yatabadilika badilika sana. Na kuna wengine hawakuokota lakini watapata zawadi. Tutawa mix. Karibu tuendelee na programu.
Yes, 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 yes. Wamama mupo?